Mama mshauri.
Habari za hapa.
Tujambo zako.
Naona mnasinzia.
Oh, shikamoo.
Habari za hapa.
Salama.
Nimemkuta Mizuna.
Hayupo, sio tumefikia muda tujamkuta.
Atakuwa kaenda wapi?
Ah, sifahamu, naona mwenyewe mtu gani mwana anasema simu yake kwa fundi, kwa hiyo tumekuja mwenyewe bila mawasiliano. Tutamsubiri hapa.
Basi sawa. Akija mwambie bi mkubwa wako amekuja. Anakuhitaji nyumbani.
Akufuate nyumbani?
Eh, anifuate nyumbani.
Basi haya mama.
Haya sawa, natoka.
Haya.
Ah.
Samahani, hivi unajua umetoka kufiwa na mkeo siku sio nyingi. Kwa kama utajali, mimi naomba kurisi nafasi ya mke wako.
Hivyo mzima una akili kweli? Eh? Yaani mimi na changamoto kibao hapa, nishavuruga akili yangu, unakuja kunipa ujinga ujinga wako hapa.
Lakini mimi naweza nikakufanya ukaa sawa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi nishavurugwa. Sawa, nishavurugwa na maisha yangu. Afu utakuja kunichanganya wewe vipi wewe?
Lakini Mizuna, mimi naweza nikakufanya ukaa sawa.
Nikasahau kitu gani wewe bana? Wewe vipi bwana? Ah!
Kwani mimi nina mkosi gani jamani?
Oh, bro. Acha mimi na wewe mtaani mara moja hapa kuna kipengele na viwahi. Maana naona jamaa sio kuja sasa hivi. Sema huyu bro mzima akitokea tumwambia nilikuwepo. Ah, pia ikifika jioni kama hajatokea. Halo halo, simu ziite, pengine kajinyonga huko.
Hivi unachokiongea kinatoka akilini mwako kweli? Eh? Wewe uko sawa kweli?
Wewe kuna mwanaje yule? Yule yuko vizuri yule kaka.
Alivyo yupo vipi? Wewe unamtabiriaje mwenzako kitu cha ovyo? Unajuaje kama kajinyonga?
Ah, baadaye kaka saa 12 kama hajatokea halo halo simu.
Mimi nakwambia ukweli, wewe sio mwana. Mwangalie na kikofia chake kama mganga wa jadi. Wewe unamtabiriaje mwenzako vitu vya ovyo ovyo?
Ah, mama.
Niambie mwanangu.
Kwema.
Kwema za kwako.
Ya, salama.
Naona ulikuja nyumbani kama ulikopo na neno. Nitaka unieleze. Sasa nashangaa umegandisha macho kutoka pale. Ndio. Tatizo.
Ah, mamangu kwanza nikutoe wasiwasi. Sawa. Ile siku mimi nilikuja kwako. Sawa. Kulikuwa kuna shida kidogo ilitokea, nilikuwa nataka unisaidie mamangu. Hata hivyo akati tunaongea pale muda ule mpaka nikawa nimekimbia. Kuna mtu nilikuwa nimemkopesha hela. Sawa. Sasa na mimi kuna mzigo nilikuwa nategemea kwenda kuchukua, lakini hela yangu ndo anao yule mtu. Sawa. Kwa hiyo nilivyokumbuka tu mimi
Kwa ndo utoke mbio.
Ndo nitoke mbio mama.
Hata kuna mbia.
Unajua tena mambo ya
Hata kuna mbia.
Hamna, usijali mamangu. Unajua tena mambo ya hela.
Wewe bwana wewe.
Usijali mamangu, usijali.
Sawa.
Ila mama, mimi bana kuna kitu ambacho nilikuwa nataka unisaidie mamangu bana.
Kitu gani?
Katika zile pesa nilizozipata zile. Sasa awamu hii nataka nichukue mzigo mkubwa. Sawa. Sasa hela ile nilopata, afu mzigo wenyewe ule ni mkubwa, kwa hiyo nilikuwa nimepungukiwa hela mamangu. Nilikuwa nahitaji pesa kidogo.
Kama bei gani?
Kama 300,000 mamangu. 300,000.
Laki sawa. Kesho asubuhi uje nyumbani.
Kesho asubuhi. Basi mimi kesho asubuhi nitafika.
Mapema sana bana, Haya poa.
Basi usijali mamangu. Baadaye mamangu.
Haya kesho basi. Uwai.
Ah.
Kwa nini siku ile uliamua kufanya hivyo? Hivi uko serious kweli wewe? Kwa sababu tumekubaliana kabisa tunaenda kwa mtaalamu kurekebisha tatizo lako. Lakini tunafika njiani mwenzangu unabadilika, unaanza kukimbia. Uko serious? Eh? Alafu unajua kabisa mimi nakusaidia tu wewe. Eh? Najitoa tu kwako. Na unaelewa kabisa hili swala tusipokuwa makini tutapoteza maisha. Sasa wewe kwa nini uliamua kufanya vile?
Siku ile wakati tupo njiani tunaenda kwa mtaalamu. Sawa. Ghafla ndugu yangu wewe ukabadilika. Wakabadilika kuwa mke wangu ule Amina.
Kuwa serious ndugu yangu.
Kwa hiyo nataka kuniambia mimi nilibadilika kwa Amina mkeo?
Wallahi nakuapia ndugu yangu.
Tunakoseana heshima.
Mimi nimekuona wewe kuwa Amina, wallahi nakuapia. Mungu wangu ananiona. Na ndio maana mimi nikakimbia.
Basi nikwambie kitu kimoja. Kama kweli mimi nilibadilika kuwa Amina mkeo, basi hili swala limekuwa tatizo kubwa.
Mimi niko na wazo. Hivi kwa nini? Kwa sababu siku tulienda kwa mganga tupote wawili. Mimi naona sasa hivi tubadilishe njia. Kweli kabisa, tubadilishe njia. Wewe upite njia yako na mimi nipite njia yangu.
Nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Ule ni mzimu. Na kama ni mzimu siku zote haukimbiliki. Na isitoshe hapa kwenyewe tulipokaa, wengine wanatuona. Sio nielewa? Hapa kwenyewe tulipokaa hapa unatuona.
Ah, Mizuna. Wema. Mama tulia hapo. Wema kabisa. Mshevi. Mbona umepoa?
Kupoa kawaida, sio unajua tena hapa lazima tuchill tupate upepo.
Kuna kipengele gani?
Mizuna. Mizu. Mizu.
Nani? Ah, mama. Sure.
Mama, mbona mpaka saa hizi?
Ah, mama usingizi ulipitia.
Nimeona unachelewa maana saa 4 hii nikasema ngoja nimuwahi. Maana kifika saa 4:30 mimi nataka nielekee kwenye vikoba.
Ah, kwanza nikutoe wasiwasi mamangu.
Ndio.
Hela mimi nimehangaika bana nimeipata.
Umeipata?
Eh, nimeipata hela. Kwa hiyo mamangu usijali.
Basi sawa, ngoja nielekee.
Basi sawa, ila shida baba.
Sije nikachelewa bure.
Ah, mama karibu. Haya.
Sister, Nandi, Zuchu, itika basi.
Shida.
Mambo vipi? Ah, samahani, mimi kwa Lami TZ. Maarufu sana huko mtandaoni, watu wananionaga huko.
Kwa hiyo nilikuuliza au?
Kama umeona kama una simu kubwa kuna nionaga huko, sema utakumsahau.
Kwa hiyo nilikuuliza.
Maarufu. Basi sikia, sitaki nizunguke sana kama vijana hobby hadi hapana, sitaki tufike huko. Ah, kiufupi nimekupenda hapo.
Yaani wewe umenipenda mimi.
Yeah, sure.
Hivi mimi wewe nakupeleka wapi kwa ufupi huo, weusi huo? Sio smart. Yaani wewe sio vitu vyangu yani. Unataka untilie nuksi kwenye ukoo wetu au?
Kama unasikia weusi wa tamu, test me.
Ah, sio kwa mweusi wewe tena ukome, usitaki kuntilia nuksi kwenye ukoo wetu. Wewe kaka vipi wewe?
Ondoka bwana huko, kwani nilipokuita Nandi Zuchu?
Kwenda mwenyewe mimi nakupeleka wapi?
Kwani nilipokuita Nandi Zuchu kwa kuta Zuchu kweli?
Yaani wewe unagonga geti kama ugomvi.
Hivi wewe ninavyogonga geti muda wote usikie au?
Ah, sio sikusikii, unagongaje geti kama hivyo? Haya tena huku shida nini?
Yaani wewe umeondoka kule mbio mbio, umehama, umehamia huku bila kunitaarifu. Yaani mimi ninapita kama mwendawazimu na kuulizia wewe ndo nini? Unataka kunikimbia sio?
Mimi sijakimbia. Sikiliza nikwambie, hapa kwenye hii nyumba sijahamia rasmi. Sio, nielewa? Hapa nimekuja na godoro tu, vitu vyote nimeacha kule, nguo kila kitu nimeacha kule.
Sasa mimi sitaki kuongea, nimechoka. Hebu shika.
Nini sasa?
Ah, nipishe bana, nipishe. Nini yani? Nini?
Bado sijahamia rasmi, mtu haelewi.
Utajua mwenyewe na mimi ndo yani ndo tutajuana huko kwa ndani.
Kweli huu mwaka umechangamka. Kazi. Ha, mtu unaambiwa sijahamia rasmi, umekuwa kinyonge.
Wewe rafiki yake wa karibu sana wa mwanangu Mizuna.
Mbona Mizuna simuelewi? Ana matatizo gani?
Kwa sasa Mizuna ni kweli anapitia wakati mgumu. Mimi mara mwisho ananiambia huyu marehemu mke wake anamtokeaga.
Anamtokea?
Anamtokea na kumpa maneno mazito tena ya vitisho.
Huwa anamtokea mara kwa mara. Nashukuru sana baba yangu. Asante. Nitalifanyia kazi.